Hao si ndio wakubwa hao, wala Zamaleki. Wote watatujua sisi nani. Umeelewa? Mwaka huu tunaenda kupita nao lile kombe kwa sababu sisi ndio timu namba 1. Tutakuwepo kwenye poti namba 1, tutakuwepo pale tukishaingia makundi. Ndio mkubwa.
Kwa hiyo safari hii kombe la shirikisho lazima mje nalo.
Tunapita nalo sasa, wanapiga piga kelele, tumeingia finali finali, wanabeba medali vyao vile vya shaba, wanakuja kumletea mama yetu airport hapo. Wanaitia hasara serikali, oh ngweni viti kwenye ndege, tunalileta kombe hapo. Matokeo yake wanakuja na vishanga vile. Si hatuji na shanga, si tunarudi na kombe lenyewe. Yaani msimu bosi ameamua. Na bosi hajawahi kufeli. Bosi amekaa kwenye kiti cha bodi misimu minne na misimu minne yote alifeli. Kafeli, kachukua makombe yote manne, makombe manne ya ligi, makombe manne ya nini?
Ya FA.
Ya FA. Ngao zote kabeba. Sasa wewe msimu atakubali. Yaani wewe baba uwepo nyumbani alafu lipigwe dagaa. Kakwambia nani? Yaani baba uko nyumbani alafu wageni wanakuja wanakuta ugali na kisamvu. Haipo. Baba akiwepo nyumbani Jumapili chakula kinakuwa bora. Baba atatumia gharama aina yoyote, na niliwaambia ili mradi Mo amesharudi kwenye kiti chake cha bodi. Gharama inayoenda kutumika nitamfananisha Mo ni sawasawa na baba aliyekuwa nyumbani siku ya Jumapili. Anahakikisha chakula watoto wake wanakula chakula kilichokuwa bora kwa gharama yoyote, kama kwa kukopa, kwa kuiba, kwa kufanya. Lazima watoto wale chakula kilichokuwa bora, kwa sababu nipo nyumbani, marafiki zake watakuja kumwangalia. Ndio Mo amerudi kwenye kiti wa bodi, lazima ahakikishe anatumia gharama yoyote. Simba lazima ifanye vizuri, wana Simba tule chakula kilichokuwa bora. Na huu mfano umeuona, wachezaji wote miaka 24 kurudi wapi? Chini. Ni wachezaji wanahitaji kwenda Ulaya wale. Kwa lazima watoe good commitment katika kuipambania timu ili waonyeshe viwango vyao wapate kwenda mbele. Lakini ukiwa na mchezaji mzee hawezi akakupa kitu. Mimi hapa ndo nimepata picha uongozi wa Simba, kwa nini umeflash wachezaji wote. Unaelewa? Wachezaji wote, sensi zote zilizotoka ni watu wazima watupu. Umri miaka 30 kwenda juu wewe, yani Simba ulikuwa utakiwi usubirie mpaka uambiwe sensi. Wewe beba vilago vyako ondoka. Umeelewa? Wote sate above ondoka. Ndio Simba hii. Umeelewa? Kwa hiyo msimu huu hatuna masiara kabisa. Bosi kachachamaa na wana Simba tumechachamaa.
Bwana, huu tata ambao unaendelea katika sajili ndani ya klabu ya Simba, Lameck Lawi lakini pia Valentino Mashaka kutoka pale Geita. Umesikia kinachoendelea nafikiri. Vipi katika Simba hili?
Duniani mimi nimemsikiza msemaji wa FIFA Ahmed Ally. Jana semaji langu lilishamaliza kwamba Lameck Lawi ni mali ya nini? Mali ya Simba. Zile propaganda lakini Lameck Lawi yake anayo.
Ngumu sana.
Kosti pale alikuwa analipwa 600,000. Umeingiziwa keshi kwenye akaunti yako tangu azaliwe yule mtoto hajawahi kuingiziwa milioni 10 kwenye akaunti yake. Ndio kaingiziwa na Simba 150. Umeelewa? Mshahara milioni 12. Yaani mimi nikatae nende kwenye milioni 2. Wao eti tumemuongeza milioni 2 kutoka milioni 12 mpaka milioni 2. Lile ni tegemeo la taifa. Wachezaji wanatakiwa timu ya taifa ya Tanzania inayocheza AFCON 2027 inatengenezwa kupitia Simba. Na ndio maana vijana wote hawa wote wanaitwa Simba. Kina Mashaka miaka 18 ile chuma inakuja hapa. Kina Karabaka wale, kina nani, kina Chasami. Ndio timu ya taifa itakayokupa kitu kwenye AFCON, itakayotutoa matongotongo wa Tanzania. Benjamin Mkapa, uwanja wa Amani Kirumba Mwanza, na Arusha uwanja mpya na Dodoma. Hawa wachezaji hao ndio watu wanaoandaa. Kwa Lameck Lawi hawezi kubaki kosi, ile ni mali ya Simba. Semaji langu lishamaliza, biashara pale imeisha. Na hawezi, Coast hawana uwezo wa kushindana na sisi kwenye kesi FIFA. Kwanza sisi ni timu ambayo inatambulika FIFA. Ni timu ambayo duniani wanaijua. FIFA wenyewe wanajua tukitupa kitu chochote cha Simba, followers wa kumwaga. Simba ina followers milioni 6.1.
Kwenye Instagram.
Coast wana followers 42,000.
Kwa milioni 6.
Sasa FIFA atamsikiliza nani? Au CAF atamsikiliza nani? Hao Yanga tu followers nusu nusu yetu sisi ndo wao. Sasa wewe Coast nani? Kama alishindwa Yanga. Unajua vitu vingine vinachekesha. Da Young Africans walishindwa kesi na Simba FIFA ya Morrison.
Ile ya Morrison.
Sasa ataweza Lameck Lawi? Wataweza Coast? Wameshindwa TP Mazembe kesi na Simba. Umenielewa? Yatakuwa Geita. Wote wachezaji wa Simba kama vile Ladack Chasambi silikuwa utata huo huo Mtibwa.
Muilu Kagera.
Kagera pia ilikuwa.
Mwisho wa siku watu wachezea Simba. Mchezaji anataka kuchezea Simba, wewe unamlazimisha wewe nani? Na sheria ya FIFA ushaambiwa mchezaji ana uhuru wa kuchezea timu ambayo ana furaha nayo. Kama hana furaha uongozi anaweza akanunua mkataba wake anaondoka.
Vipi dili la Faisal? Amefika kambini pale. Dili la Faisal Salum. Vipi?
Faisal usiwe na wasiwasi.
Kafanya ameshuka kambini pale lakini yuko anafanya mazoezi na timu yake Azam.
Ah, wewe tulia. Mambo taratibu.
Mambo taratibu. Sio wanatupa boli.
Mke kama hajapewa talaka shekhe, hawezi akaiacha nyumba yake. Hawezi akaolewa tena nyumba ya pili, lazima apewe talaka afu ndo anaondoka. Tulia. Wewe kunywa mtoli nyama utazikuta chini. Subiri.
Bana, usajili bado unaendelea au ndo tumeishia mpaka sasa mna wachezaji 10?
Bado kuna kitasa. Kuna kitasa.
Kutokea wapi hicho?
Kuna beki katili anakuja. Mbona nataka nitoe kodi?
Toa bwana.
Kuna beki katili.
Tupe jibi.
Beki katili inakuja. Wewe nishakwambia center beki nyingine ya kigeni inayoziba nafasi ya Inonga inakuja. Umeelewa? Hatuna mchezo mwaka huu, tuna mashindano mengi, tuna African Football League tunashirikishwa. Na African Football League msimu huu inachezwa kwa makundi. Umeelewa? Kwa hiyo tuna mechi nyingi. Kwa hiyo lazima tupate center back mwingine wa kigeni pale, mwenye uzoefu ambaye atawapa experience ya kina Shomari Lawi, Lameck Lawi pamoja na nani? Na Bakari Hamza. Ingawa Hamza yuko vizuri, ana uwezo wa kucheza kama beki wa kigeni kwa sababu kutokana na ligi aliyotoka, ametoka kwenye ligi ya South Africa na timu yake ilikuwa inafanya vizuri Super Sport. Lakini kuna kitasa kingine kinakuja pale.
Watani zenu bwana, saa 6 usiku wanashusha kitu hapa.
Wata NSS. Hata wachezaji hivi wewe Baleke mimi anaweza akanilaza macho. Baleke analaza macho. Yaani mimi nilale macho namsubiria Baleke. Baleke Simba, Simba Queens na Geita. Geita Queens. Baleke alikuwepo.
Alikuwepo pale
Baleke mpaka jana alikuwepo Karume hapa, anazurura huko. Kaja kwa Mwasika pale. Sasa hivi ukae kabisa unamsubiria Baleke.
saa 6.
Watu wanasubiria wachezaji ambao mikataba yao inaingua Dubai. Ndio anaweza akaniweka mimi kitako. Lakini Baleke mchezaji linazula zula ovyo huko. Mara anaonekana klabu Ambiance, mara wapi mara wapi. Akaa anamsubirisha ni Baleke. Zishavuja. Sasa kuna mchezaji wa kumsubiri hapo. Yaani mchezaji wa NSSF anakuja kula mafao yake. Wewe mzee anasubiriwa.
Uwezi kabisa hiyo.
Hauna wewe mfano ukae unasubiria posti ya chama. Kilio cha wanayanga. Wanayanga kilio chao. Wenzao hawataki usajili wote, wanataka kwanza Aziz Ki. Ambaye Yanga wameshindwa kumsajili. Mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba, hela Yanga hawana. Mwamba anataka bilioni 2. Timu inataka kumsainisha Aziz Ki ni bilioni 1.8. Kwa hiyo Yanga waongeze milioni 200 iwe bilioni 2. Na Yanga kila mchezaji anayesajiliwa ongeza milioni 350 juu yake. Yaani wakinunua mchezaji milioni 300, maana yake wamemnunua kwa milioni mia ngapi? 650. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Yanga wanadaiwa na FIFA bilioni 1.4 ambayo ukiigawa hii unapata milioni 300 na ngapi? Na 50. Kama utasajili wachezaji wanne unagawa kwa 4, maana yake unapata milioni 350. Kwa kila ada ya mchezaji signing fee unaongezea milioni 350. Kwa sababu lazima ulipe hii ndio usajili. Kwa hiyo kama wamelipa, na ndio maana unasajili zao zimechelewa. Hela hakuna, hela yote imeenda kulipwa deni na wachezaji wa nyuma. Kina Bigirimana wale sijui nani nani wanaidai Yanga.
Wao wanasema wanajipanga bwana.
Kina Kambole wanajipanga. So hela.
Sio hela.
Hata kama wewe hivi wewe umelipwa mshahara 800,000, alafu unadaiwa 600,000, unabakia na 200,000. Hivi matumizi yako, bajeti zako zitaenda sawa kweli? Ina maana bajeti ya usajili kama uliweka mwaka huu bajeti ya usajili bilioni 2.5. Ukitoa bilioni 1.4 unabakia na bilioni 1.1 ndio ufanye usajili. Unafanya wachezaji wangapi? Wachezaji sasa hivi milioni 300, 400, 500 mpaka 600 mpaka 1000. Kwa maana yake kama wamelipa deni bilioni 1.2, 0.4 ili wafunguliwe. Kama utasajili vyuma vinne, maana yake chukua bilioni 1.4 gawanya kwa 4, unapata milioni 350. Kwa kila mchezaji utakayemsajili. Kama umemsajili milioni 500, maana yake wewe sio 500 tena. Kuna hela ulilipa FIFA milioni 350 ongezea pale, kwa hiyo milioni 850 ndio usajili mchezaji mwingine. Hayo ndio mahesabu ya kisomi tunaopiga sisi.